Mapromota ningewataka kabla ya kuingia mikataba na mabondia muwe mmepima hali zao za kiafya. Mkataba wake ukiingia, ukija kwetu tukitaka kuuona, lazima uwe na ripoti ya afya ya bondia kwamba umejithibitishia kabla ya kusaini naye mkataba. Hilo nalo halitakuwa na mjadala. Sawa sawa. Lazima tuhakikishe kiwango, najua ni magumu haya nawaona nyuso zenu, lakini lazima tuhakikishe kwamba bondia hali ya kiafya inamruhusu kucheza mchezo huu. Huu mchezo tushakubaliana ni mchezo violent, ni mchezo hatari. Unaweza ukagongwa mahali ukalala usiinuke, na imeshathibitika. Sio kwetu ambao tiatia maji kwenye kupima hali za afya, lakini hata katika mabondia mataifa ambayo yanaongoza kwa mchezo wa ngumi wanachukua tahadhari zote, watu bado wanakufa. Kwa hivyo ni lazima muwe na ripoti zao za afya, mpime mambo yote ambayo mabondia wanatakiwa kupimwa nayo kabla ya kuingia nao mikataba. Sawa sawa. Hilo nalo sitakuwa na mjadala nalo. Maagizo haya kwa commission, maagizo kwa baraza la michezo, ni lazima hilo lipitiwe pia. Bondia akianguka ulingoni akafa, iwe tu ni kwamba zake zimefika, lakini sio kwa sababu sisi tumezembea. Hatutakaa kuangalia hilo. Juzi tumeenda kuchezesha pambano Muheza. Kuna kipindi pambano limesimama kabisa kwa dakika kama 10 na kitu, kati ya pambano moja na pambano lingine, ambapo tulitegemea tulikiisha moja linaanza lingine, kwa sababu mzee Mlundwa amekomaa kwamba lazima mabondia wapigane kwa gloves za aina moja. Watu wote pale hawajaelewa, lakini anasema sheria ni sheria na hivi ndio inavyotakiwa kuwa. Watu wote ilibidi watulie, bondia wabadilishane gloves ili mchezo uweze kuendelea. Asante sana kwa kusimamia utaratibu.